Idadi ya watu wanaokimbia makazi yao kote duniani imefikia kiwango cha juu kuwahi kushuhudiwa cha watu milioni 55 waliopoteza makazi yao lakini bila ya kuhama nchi zao. Katika ripoti yake ya kila mwaka, taasisi inayofuatilia watu wanaokimbia makazi yao na kubaki ndani ya nchi IDMC inaeleza kwamba ongezeko hilo huenda kwa sehemu fulani inatokana na migogoro huko Ethiopia na Msumbiji, lakini pia kutokana na majanga asilia. Taasisi hiyo inaonya kwamba mabadiliko ya hali ya hewa huenda yakasababisha idadi hiyo kuongezeka. Ripoti ya IDMC inaeleza kwamba idadi imekuwa ikiongezeka polepole kwa mwongo uliopita na kuonya kwamba siasa endelevu pekee iliyolengwa katika kutanzua migogoro ndio itaweza kupunguza idadi hiyo pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatoa wito wa kupatikana msaada wa kimataifa ili kuongeza idadi ya chanjo za COVID-19 kwa ajili ya nchi za Kiafrika. Taarifa iliyoidhinishwa na wajumbe wote wa Baraza la Usalama inasema kwamba nchi za Afrika hadi hivi sasa zimepokea 2% tu ya chanjo zote zinazotumiwa duniani. Inaongeza kusema kwamba kuna haja ya kuwepo na nafasi ya usawa, salama na isiyo ya gharama kubwa ya vifaa vya kupima, kutibu na kutoa chanjo dhidi ya COVID-19 huko Afrika. Darzeni ya wahamiaji wamepanda kwenye uzio kuingia kwenye bandari ya Ceuta jana usiku kwa matumaini ya kuweza kupenya na kuingia katika meli za mizigo na feri zitakaweza kuwasafirisha hadi Hispania bara. Zaidi ya wahamiaji 8,000 wamevuka kutoka Morocco na kuingia kwenye mji wa Ceuta tangu Jumatatu, ambapo wengi wamehatarisha maisha yao kwa kuogelea baharini kufika kwenye pwani ya visiwa hivyo vya Hispania. Morocco iliacha wazi kusimamia mipaka yake baada ya Hispania kukubali kumpatia matibabu mkuu wa chama cha ukombozi wa Polisario kinachogombana na Morocco kwa ajili ya uhuru wa taifa la Sahara ya Magharibi. Na mahakama moja nchini Ivory Coast inayosikiliza kesi ya waziri mkuu wa zamani Guillaume Soro imekubali kuahirisha kesi hiyo kwa wiki moja kutokana na ombi la mawakili wa utetezi kuweza kusoma hati waliopewa dakika za mwisho. Soro aliye uhamishoni Ulaya pamoja na wenzake 20 wanashtakiwa kwa kupanga njama ya kutaka kuipindua serikali ya Ivory Coast mwaka 2019. Soro mwenye umri wa miaka 49 aliyewahi pia kuwa spika wa bunge kati ya mwaka 2012 hadi 2019 pamoja na wenzake wanakanusha tuhuma hizo wakisema ni njama za kisiasa. Kiongozi huyo wa zamani wa waasi kutoka upande wa kaskazini ya nchi alikuwa mshirika mkubwa wa Rais Alassane Ouattara na kumsaidia kupata ushindi kwenye uchaguzi wa mwaka 2010.